Matiang'i sisi tunampenda, ni mtu wetu na ni mtoto wetu wa Western Kenya. Unaona? Ile kitu Matiang'i angefanya, Uhuru tayari ameuza jina yake, si ndio? Wakati Uhuru ameuza jina yake, awachie wa Kenya na awachie Matiang'i. Matiang'i arudi nyuma, sasa akuje kama mwanaume aseme maneno yake. Lakini hakuna mtu mwenye anabebwanga kisiasa na mtu mwingine. Unajua kama Raila, wakati watu wanasemanga Raila alipatia Kibaki kiti, watu walifika mahali wakachoka na uongozi wa Moi wa Kenya. Ndio maana tukafika mahali ikawa sasa hapana, tunataka tutafute mtu mwingine. Mtu asiwahi kudanganya ati mzee ndiye alipatia nani Raila nani Kibaki kiti.
Kibaki.
Hapana, Wakenya tu walichoka na wakaamua wanataka wapigie mtu fulani kura. Lakini si ati Raila ndiye alifanya Wakenya wakapatia Kibaki kura, never. Unaona? So si tunampenda, lakini inafaa sasa akuje peke yake. Jambo la pili, Wakuria, Wakisii, Waluya na Wajaluo Western Kenya washikane kama mlima. Unaona, mlima iko na Meru, Muembu na Wadharaka, si ndio? So sisi Wakisii, Waluya, Wajaluo na Wakuria inafaa tushikane kama Western Kenya region.
Wakuria
Unaona? Alafu hao watu 2027 before ifike, hao kina Raila, Wetangula, Mudavadi, Matiang'i wakae chini, wakina nani na Oparanya wakae chini.
watupee mtu mmoja.
Kama ni kupatia Ruto deputy president 2027 iko sawa. Kama watasema watoe sasa mtu 2027 wasimame na William Ruto, watupatie two option ndio ziko. Either deputy president wasaidie Ruto miaka 5 oro wawachane nayo wasimamishe mtu kutoka Western Kenya. Hiyo ndio iko. Unaona? Lakini hii kitu ya kusema mtu ameletwa na mtu ama president wote, Kenyatta aliletwa na nani? Hakuna. Ukikuja Moi alibebwa na mtu akaletwa hapa?
Kenyatta aliletwa na ODM.
Hakuna.
Ati Kenyatta aliletwa na ODM.
Ukikuja Kibaki, Kibaki amebebwa na nani akaletwa hapa?
Kenyatta alibebwa na ODM.
Hakuna mtu analetwanga na mtu
Nani aliletwa na
Ati
anakuwa rais.
Kenyatta?
Nani?
aliletwa na
Aliletwa na Jaramogi.
Hakuna.
kutoka wapi? Kutoka wapi?
Ai?
Hai, hakuna.
Kenyatta
Mtu kuletwa, unaona?
sio ndio kuleta.
Unaona?
Hata kuletwa ngoja
Ona.
Kuletwa kuna style gani ya kuleta?
tufika kwanza hapo. Kwanza nani akiingia politics?
Hiyo ya kuletwa hiyo.
Huyu Moi alitokea wapi?
Wewe umesema kuletwa.
Unajua nini?
Moi alikuwa naibu wa rais.
Unaona ile nani?
Ah?
Alikuwa makamu wa rais.
Before kuwa makamu wa rais.
Sana. Unaona? So Matiang'i ile style amekuja ni kuletwa. Unaona? Lakini wakati analetwa ni style kwamba ameletwa na ameletwa na nini? Na mambo fulani. Yaani imekuwa tu tuweke hapa huyu mtu, lakini kuna nyuma yake mambo fulani. Unaona? Si ati nini? Matiang'i ameletwa, lakini nyuma ya Matiang'i ukiangalia kuna mambo fiche mengi huko sana.
Ile imefichwa.
Lakini si ati amekuja tu. Unajua Moi wali struggle ndio wakakuja kwa siasa. Unaona? Mtu kama William Ruto ali struggle akafika pale, lakini kuna watu kama hawa wakina Matiang'i style yenye wanaletwa sahi, kuna kitu fiche huko nyuma.
Amekuwa kama kinga.
Yeah, kuna kitu fiche. Lakini vile Uhuru Kenyatta amemleta hivyo na ametaja jina yake, amengemwacha sasa amtupe kwa mikono ya Wakenya. Unaona? Akishamtupa sasa Matiang'i mwenyewe aanze kupanga mikakati, ni nani nitashirikiana na yeye, kama ninatembea ama kama ni wakina Eugene ama kama ni wakina fulani. Asikuwe ni Uhuru ndiye anaenda anaambia mtu kama Kalonzo, nataka tukae pamoja uunge huyu mtu mkono. No.
Na Matiang'i.
Ameuza jina yake, ameambia Wakenya mimi napendekeza mtu fulani fulani. Na Kenya saa hii, Kenya yenye najua ambayo nimezaliwa ndani, Kenya hakuna mtu anabebwanga na mtu analeta na anakuwa rais. Kwa marais watano nani alibebwa na akaleta? Style ya hii ya Matiang'i ni kutoka utafute kura, ukonvince wa Kenya, tafuta wanasiasa ambao ni vigogo kwa hizi mikoa zote, uwalete karibu, uwapange.
Uongo. Si tarehe 5 Matiang'i ako Kisii.
Eh?
Anaunganisha.